ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqasasi lghabirin waja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumi ddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimi al-akhlaqi wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittakhadhu siratahu nibrasan linashri ddin hatta wasalu ila jidari ssini sharqa wa qalbi awrubata gharba. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea na darsa ya Siratu Nabi, mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu hiki Khulasatu Nuril-Yaqin, ambacho kimeandikwa biqalami al-Ustadh Umar Abdul Jabbar na kimeandaliwa hiki litalamidhi almadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi. Tulianza na hii juzu ya kwanza na ndio tunaendelea nayo mpaka tutakapoingia juzu ya pili na juzu ya tatu. Leo tuko katika darsa la tatu, ad-darsu thalith, somo la tatu. Tunasoma wiladatuhu wa radhaatuhu, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunyonyeshwa kwake. Ulida sallallahu alaihi wasallam bimakkata yauma al-ithnaini, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka siku ya Jumatatu. Athani ashara min Rabi'il Awwal, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa mfungo sita, amal fil, mwaka wa matembo. Wasumia amu wiladatihi amal fil, na umeitwa mwaka wa kuzaliwa kwake kuwa ni mwaka wa tembo. Lianna malika alhabasha, kwa kuwa mfalme wa Habesh, mfalme wa Ethiopia, arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka, alituma kwenye huo mwaka wa kuzaliwa kwake mtume jeshi kwenda katika mji wa Makka, lihadmi alkaaba, kwa lengo la kuivunja alkaaba, ili jengo alilojenga yeye lipate kuabudiwa na kutukuzwa. Wakana fihi filun adhimun, na katika msafara huo alikuweko ndani yake tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Allah subhanahu wa ta'ala akaliangamiza lile jeshi, ikraman liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni heshima ya kuzaliwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wa ardha'atuhu ba'da ummihi Thuwaibatul Aslamia, na akamnyonyesha baada ya mama yake Thuwaibatul Aslamia. Yani baada ya kufa mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, khadimatu ammihi Abi Talib, ambaye huyu alikuwa ni mfanyakazi wa ami yake Abi Talib. Lakini hapa chini wanasema lam takun Thuwaibatu hadhihi khadimatu Abi Talibi, huyu Thuwaiba hakuwa mtumishi wa Abi Talibi, kama dhakara almuallifu a'lahu, kama alivyotaja mtunzi hapa juu, hakuwa mtumishi wa Abi Talib. Walakinaha kanat maulatu Abi Lahabi, lakini alikuwa ni kijakazi wa Abi Lahabi, kama dhakara Ibn Kathir, kama alivyotaja mwanawachuoni Ibn Kathiri katika kitabu alichokiita Asiratu Nabawiya, ametaja katika juzu ya kwanza sahifa ya 223. Lakini hapa juu asema wa ardha'atuhu ba'da ummihi Thuwaibatul Aslamia, akamnyonyesha baada ya mama yake, mama huyo anayeitwa Thuwaibatul Aslamia, khadimatu ammihi Abi Talibi, ambaye ni mfanyakazi wa ami yake Abi Talib, lakini kiuhakika alikuwa ni kijakazi wa Abi Lahabi. Thumma Halimatu Saadia, kisha akaja kunyonyeshwa na mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Halimatu Saadia. Ila ambalagha umruhu 4 sanawat, mpaka ulipofikia umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 4. Asila, tuangalie maswali. Mata ulida sallallahu alaihi wasallam, ni lini alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aina ulida, wapi alizaliwa? Limadha summiya amu wiladatihi ama alfil, kwa nini uliitwa ule mwaka wa kuzaliwa kwake kuwa ni mwaka wa tembo? Man ardha'atuhu ba'da ummihi, ni nani aliyemnyonyesha baada ya mama yake? Alkhulasa, majibu. Ulida bimakkata ama alfil, alizaliwa katika mji wa Maka mwaka wa tembo. Wa ardha'atuhu Thuwaibatul Aslamia, na akamnyonyesha mwanamama anayeitwa Thuwaibatul Aslamia. Thumma Halimatu Saadia, kisha baada ya hapo akanyonyeshwa na Halimatu Asaadia. Tutasoma pia ad-darsu rabi'i, somo la 4, wafatu ummihi wa hadhanatuhu, kufa kwa mama yake na kulelewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuufiyati ummuhu sallallahu alaihi wasallam, alifishwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi sadisati min umrihi, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Wa hiya raji'atu min almadina, naye mama yake Mtume amekufa akiwa katika harakati za kurejea Maka kutokea Madina. Waqad dhahabat ila almadinati liziyarati qabri abihi, na alikwenda Madina kwa ajili ya kuizuru kaburi ya baba yake Mtume. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, pamoja na babu yake Abdul Muttalib. Waqad dufinat bil abwa'i, na alizikwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kijiji kinachoitwa Abwai. Wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, nacho ni kitongoji kilichoko baina ya Maka na Madina. Fahadhanatuhu Ummu Ayman, baada ya mama wa Mtume kufariki akamlea Ummu Ayman, yani Mtume akalelewa na Ummu Ayman khadimatu abihi Abdullah, ambaye alikuwa ni mtumishi wa baba yake Abdullah. Asilatu, maswali. Mata tuufiyati ummuhu, ni wakati gani alifishwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Limadha dhahabat ila almadina, kwa nini alikwenda Madina mama yake Mtume? Alikwenda kufanya nini? Aina dufinat, alizikwa wapi baada ya kufa? Man hadhanatuhu baada wafati ummihi, ni nani aliyemlea Mtume baada ya kifo cha mama yake? Alkhulasa, majibu. Tuufiyati ummuhu, alifishwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa umruhu 6 sanawati, na umri wake Mtume ilikuwa ni miaka 6. Wadufinat bil abwai, na akazikwa katika kijiji kinachoitwa Abawai. Fahadhanatuhu Ummu Ayman, baada ya hapo akamlea Ummu Ayman, yani Mtume akalelewa na Ummu Ayman khadimatu abihi, ambaye alikuwa ni mtumishi wa baba yake. Leo tutakomea hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, darasa inayofuata ya darasa la 5 itakuwa ni tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi, kulelewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifo cha babu yake. Lakini darasa hizi ndugu zangu tunazileta, tunazitoa sadaka kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, na hasa mama yangu Zainab binti Andrea ambaye ndiyo mwenye chaneli ya Zainab Online TV. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atutakabalia amali hii juu yake, alinawirishe kaburi lake, ajalie iwe ni raudhatu min riyadhil janna, na yaumul qiyama amfufue pamoja na zumratu salihin, ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia na amuingize janna. Kadhalika baba yetu Allah amghufirie, amrehemu, lakini pia ajalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna na amuingize janna, pasina kumsahau shekhe wangu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga. Kadhalika Allah ampe kauli thabiti, amghufirie, amrehemu na ajalie kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, pasina kuwasahau mashekhe zetu wote ambao tumenufaika kwa ilmu zao na hivi sasa wametangulia mbele ya haki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.